إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia nyakati mbili ambazo milango ya tauba hufungwa milele na milele. Khutba yetu ya leo itatokana na nukta kama tatu. Nukta ya kwanza, nini maana ya tauba kilugha na kisharia? Nukta ya pili, ni yepi masharti ya taubatun nasuh? Lakini nukta ya tatu ni wakati gani milango ya tauba hufungwa milele na milele. Fama hiya taubatu lughatan wa istilaha, nini maana ya tauba kilugha na kisharia? At-taubatu lughatan, tauba ndugu zangu kilugha maana yake arrujuu min ash-shay. Tauba maana yake ni kujirudi kutokana na jambo. Wastilahan, tauba kisharia maana yake kujirudi Kutokana na maasi, maovu, madhambi na kurudi katika taa ya Allah. Hii ndio maana ya tauba, ndugu zangu, kilugha na kisharia. Walikai tuqbala taubatu labdi labudda an yutimma shuruta taubati nasuhi lkhamsa, na ili tauba ya mja ipate kukubaliwa na Allah ni lazima mja atimize masharti matano ya taubatun nasuh. Nini maana ya taubatun nasuh? Taubatun nasuh maana yake tauba ya dhati, tauba ya kweli kabisa. Sikiliza sasa masharti matano ya tauba ya nasuh, masharti matano ya tauba ya dhati, masharti matano ya tauba ya kweli kabisa. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, alikhlasu lillahi ta'ala, kumtakasia Allah nia yako. Wakati sasa wataka kurejea kwa Mola wako, lazima uitakase nia yako, lazima ukusudie kurudi kwa Mola wako kwa dhati, ili upate radhi na ridhaa zake, na utubie kwa kumtafuta Mola wako. Hili ni sharti la kwanza katika masharti matano ya taubatun nasuh. Sharti la pili, ndugu zangu, annadamu ala fi'li lmasiya, majuto. Lazima uwe na majuto, lazima ujutie juu ya maasi mbalimbali uliyoyafanya. Sharti la tatu, aliqla'u anil ma'siyati fawra, kujivua haraka na maasi yote na madhambi yote na machafu yote uliyokuwa ukiyafanya. Ama sharti la tano, alazmu ala alla yauda ila tilka almasiya, uazimie kweli kweli, ufunge kibwebwe kweli kweli, ukazebuti kweli kweli, na uazimie ya kuwa hautorudia tena maasi yale. Ama sharti la tano, ndugu zangu, katika masharti matano ya taubatun nasuh, tauba ya dhati, tauba ya kweli, tauba ya haki, tauba iliyo sahihi, alla takuna taubatu qabla fawati waqtiha, tauba yako hakikisha unaileta kabla ya muda wa tauba kupita. Haya ndio masharti matano ya taubatun nasuh, tauba ya dhati, tauba ya kweli, tauba sahihi, tauba iliyo ya haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali. Ni zipi sasa nyakati mbili ambazo milango ya tauba hufungwa milele na milele? Pokea sasa, sikiliza sasa. Alwaqtu alawwal, wakati wa kwanza katika nyakati mbili ambazo milango ya tauba hufungwa milele na milele. Wakati wa kwanza, idha hadara al-insana al-mautu. Allahu akbar! Idha hadara al-insana al-mautu, pindi ambapo mtu umauti utakapomfikia, pindi mtu Umauti utakapomfikia akiwa katika sakaratul maut, dakika za majeruhi, dakika za mwisho, roho imehama kutoka katika vituo vyake vyote, imebaki humu kwenye koromeo. Qur'ani inasema hapa bye bye, kwaheri kwa kuonana, hakuna tauba tena itakayokubaliwa kwa mja. Na wakati huu ndio wakati ambao milango au mlango mmoja wa tauba utafungwa mbele ya uso wa mwanadamu. Shekhe, tupe aya, tupe dalili shekhe, twende mimi na wewe tutoke hapa Masjidul Anbiya, hapa Temeke Wireless, twende katika sura ya 4, Suratun Nisa, twende tukaiangalie aya nambari 18. Msikilize Allah anasemaje. Allah anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana. Na wala, sikiliza Allah anasemaje, na wala hawana tauba wale wanaofanya maovu, na wala hawana tauba wale wanaofanya maovu mpaka yakamfikia mmoja wao umauti, mpaka yakamfikia mmoja wao umauti, kisha hapo ndipo aseme hakika yangu mimi sasa nimetubia. Aya iko wazi. Ukiwa katika sakaratul maut ukisema ya Rabbi nisameh, narudi kwako, toba, natubia, nakiri makosa. Qur'ani sura ya 4 An-Nisa aya nambari 18 inatuambia na wale wanaofanya maovu mpaka yakamfikia mmoja wao umauti, hapo akisema hakika yangu mimi sasa nimetubia, hao ndio ambao hawana tauba. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyotufundisha. Tukienda tena katika Qur'ani hii hii katika suratu Yunus tunajifunza jambo moja kubwa sana. Mtu autumie ujana wake kwa mapana na marefu, kwa raha zake, kuku kwa mrija, ale bata wote na kuku wake wote, alafu dakika za majeruhi ameshachoka, ameshalazwa, yupo katika sakaratul maut, anauona umauti kwa macho ya yaqini, ndipo atubie. Qur'ani tukufu inatuelekeza, inatupa picha ya kuwa watusamma hadhihi taubatu taubata Fir'aun, tauba ya aina hii kwamba unakula bata kwa raha zako, kwa starehe zako, fujo kwa wingi, ghasia kwa wingi, kisha ukiwa katika kitanda cha umauti, macho yameshaanza kupanda juu, roho imekwisha jikita katika koromeo, Malaikatu Rahman wakiwa chini ya usimamizi wa Malakul Maut wanataka kuchukua roho yako kwa mkono wa kushoto, ndipo mtu arudi kwa Mola wake. Mtu wa aina hii ambaye hayuko tayari kutubia mpaka uone umauti, mpaka aone sasa mimi basi sitoboi tena, huyu tauba yake ni sawa na tauba ya Firaun. Twende katika suratu Yunus Aya nambari 90 91. Hapa ni dalili na hapa ni Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anatupa picha za Firaun. Firauni aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkuu, mimi ndio Mungu mkuu, Mungu wa juu. Firaun aliyeomba dunia akasema, ya Rabbi nipe dunia, akhera nitese tani yako. Qur'ani suratu Yunus aya nambari 90 91, Allah anatupa picha kamili ya tauba feki, tauba ya kifiraun, tauba ya Firaun. Qur'ani inasemaje? Hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Hatta Firaun alipotaka kuzama katika bahari akaona hamna jinsi, leo siku yangu imefika, leo ndege mjanja amenasa katika tundu bovu. Angalieni alivyokuwa jeuri, pamoja na kwamba yuko katika dakika za majeruhi, eti anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Hivi sasa nimemwamini yule Mungu ambaye wana wa Israeli wamemwamini. Anashindwa kusema kwamba namwamini Mola wangu, sasa anazunguka jeuri. Hivi sasa nimeamini ya kuwa hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye wana wa Israeli wamemwamini. Wa ana minal muslimin, na mimi Firaun kuanzia sasa ni miongoni mwa Waislamu. Baadhi za riwaya zinasema wakati Allah alimwambia Musa, tandika bahari kwa fimbo lako, na bahari likapasuka njia 12 kwa ajili ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Firaun akawafata, akaingia mkenge. Allah akawavusha salama wana wa Israeli. Wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahum Firaunu wa junuduhu. Allah anasema tukawavusha salama salmin wana wa Israeli katika bahari kubwa. Firaun na jeshi lake wakajaribu kuwafuata. Walipofika katikati ya bahari, Jibril akatoa oda kwa malaika anayehusika na maji, mito, bahari, furika bahari. Bahari zikakutana, ndugu zangu, watu wa Firaun wakaangamia. Bwana mkubwa akiwa katika dakika za majeruhi anatamka tauba feki, anatamka shahada feki, anasema hivi sasa nimeamini ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule yule ambaye wana wa Israeli wamemwamini, na mimi kuanzia sasa ni miongoni mwa Waislamu. Jibril alayhi salam, komando ndo alikuwa anasimamia zoezi, yupo katikati ya bahari, huku nyuma yake kuna majeshi ya Allah, malaika wengi sana. Allah akamjibu kupitia Jibril, akaambiwa alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Eh Firauni, eh Firauni, hivi sasa ndio unataka kuamini? Ala Firauni, hivi sasa ndio unajua imani? Hivi sasa ndio unataka kuamini wakati kabla wewe ulikufuru?
Kabla uliasi na ukawa miongoni mwa mafisadi. Falyauma nunajjika bibadanika. Firaun, siku imefika. Jibril anamwambia bye bye, siku imefika, na Mungu anakuambia nitaulinda mwili wako, utabakia kuwa ni historia kwa wengine. Litakuna liman khalfaka aya, upate kuwa aya, ishara, alama kwa watakaokuja nyuma yako, majauri wengine watakuona ukiwa umenyoka. Nilipokwenda Misri 1999 na 1997 tulipelekwa katika eneo hilo, wa Firauna dhil autad, vigingi vya Firaun tuliviona, mwili wake tuliuona, ingawa maulama wa zama hizi wako makundi mawili, wako waliosema mwili wake haupo tena, na aya ina maana atawekwa kwa muda tu na sio milele, na wako waliosema aya hii ni am, hakuna aya nyingine iliyokuja kuhususisha ya kuwa atawekwa kwa muda. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Allah anamwambia leo mwili wako tutauokoa, wenzio wataliwa na masamaki, wenzio wataliwa na samaki, nyangumi, papa na samaki mbalimbali, ila wewe mwili wako tutauokoa ili upate kuwa ishara na mazingatio kwa wale watakaokuwa kabla yake. Wako waliosema aya hii itabakia kuwa hivyo hivyo, na wako waliosema hili lilikuwa ni jambo la muda mfupi. Almuhimu, tusibishane sana na masuala hayo. Waislamu, anayetubia baada ya kuona umauti kwa jicho la yakini, anaweweseka, yupo katika sakaratul maut. Pale yeyote atakayeleta tauba, tauba yake haitokubaliwa. Na baadhi ya maulama wamesema tauba hii ni tauba feki kama tauba ya Firaun. Miaka nenda miaka rudi, kapelekewa mitume wawili Musa na Harun, akakataa kusikiliza maneno ya Allah na kurudi kwa Allah. Baada ya kuona maangamivu, ndo nasema hivi sasa nimeamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye wana wa Israeli wamemwamini, nami ni miongoni mwa Waislamu. Ndipo akaambiwa al-ana ala, hivi sasa unakumbuka shuka kumekwisha kucha, unakumbuka shuka tayari jua limekwisha chomoza, unakumbuka shuka adhana ya alfajiri tayari. Waqad asaita qablu, umeasi sana wewe Firaun huko nyuma. Wa kunta min almufsidin, na ulikuwa miongoni mwa mafisadi. Akaambiwa baibai, mlango wako wa tauba umekwisha fungwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati wa kwanza ambao mlango wa tauba utafungwa mbele ya mtu yeyote, pale ambapo mtu atataka kutubia wakati yumo katika sakaratul maut, roho ikiwa inacheza katika koromeo. Sikiliza sasa, katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 3537, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, hakika ya Allah siku zote, muda wote, nyakati zote, taimu zote, yuko tayari kupokea tauba ya mja wake hata afanye afanyavyo, kwa sharti isipokuwa kabla roho yake haijafikia katika koromeo.
Roho ikishafikia katika koromeo na mtu anaanza kukoroma, ishara na alama za sakaratul maut, Bwana Mtume anasema hapo Allah hatopokea tauba ya mja wake. Huu ni wakati wa kwanza. Alwaktu thani, wakati wa pili, alladhi la tuqbalu at-taubatu fihi, wakati wa pili ambao tauba haitokubaliwa, mlango wa tauba utafungwa milele na milele. Ni wakati gani sasa? Na ni kipi sasa? Na kwa ushahidi upi sasa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kwa mara nyingine tena ninarudi kwenu tena kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu na atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu, na atujalie tuweze kurejea kwake na kutubia kwake kabla ya nyakati mbili ambazo milango ya tauba zitafungwa milele na milele. Allahumma amin. Wakati wa pili ambao mlango wa tauba utafungwa milele na milele, tuluu shamsi min maghribiha, jua litakapochomoza kutokea upande wa magharibi. Allahu akbar! Na hii ni katika alama 10 kubwa za Kiyama. Kwa taarifa yenu, alama zote za Kiyama ndogo ndogo alizokwisha tuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimekwisha dhihiri. Tunachoongojea ni zile alama 10 kubwa. Niwatajie chache tu, na insha Allah, Allah akitujalia, iko siku tutakuja kukuelezeni. Katika alama 10 kubwa za Kiyama, kuna mnyama atakuja duniani, ana uwezo wa kuzunguka dunia nzima kwa sekunde chache. Kazi yake anategesha maeneo ya misikitini na maeneo ya kheri. Wale watu wote ambao kipindi hicho wale waliopinda wakadata na kujizima data, watakapokimbilia misikitini, mnyama anawaumbua, anawataja kwa majina. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Fulani, umekuwa mtu wa msikiti kwa sababu unaona dalili za kiyama tayari. Mnyama ni hatari sana. Lakini miongoni mwa alama hizi za kiyama, ndugu zangu, Masihu Dajjal, ambaye Allah atampa pawa, atakuja na alama na ishara zinazoonyesha ana miujiza ya hali ya juu. Atafufua baba yako mzazi. Mimi ni Mungu, uniamini, namrejesha baba yako huyu hapa kwa idhini ya Allah. Wanafiki na makafiri wote watamsujudia na kuamini huyu ndio Mungu. Na Bwana Mtume anasema ana jicho moja kama jicho la semi trailer, kama Scania za barabarani zinakuwa na jicho moja kubwa taa lile.
Alafu kwenye paji la uso kaandikwa kafir, kafiri. Alama hiyo, neno hilo hawezi kuliona ila kila ambaye ni muumini. Miongoni mwa alama kubwa 10 za Kiyama, Yajuja wa Majuj, viumbe wa ajabu hawa. Miongoni mwa alama kubwa 10 za Kiyama, jua mambo yatakuwa vice versa. Hivi sasa jua linachomoza kutoka upande wa mashariki na linazamia upande wa magharibi. Alama kubwa za Kiyama zitakapodhihiri, Allah atasema jua sasa mambo yaende kinyume nyume, vice versa. Jua litachomoza kutokea upande wa magharibi. Jua litakapochomoza kutoka upande wa magharibi, hapo ndipo milango ya tauba hufungwa milele na milele. Sikiliza sasa, katika suratu Al-An'am, sura ya 6 aya nambari 158, Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbika. Hivi wanangoja nini? Hivi hakuna wanachongoja, hakuna wanachongojea isipokuwa malaika wawajie live, au Mola wako mlezi awajie, au ziwajie baadhi za ishara za Mola wako mlezi. Sikiliza sasa, yauma yati ba'du ayati rabbika, siku ambayo baadhi za alama, baadhi za ishara za Mola wako mlezi zitakapowajia, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Ile siku ambayo zitakapowajia baadhi za ishara za Mola wako mlezi, zitakapowajia baadhi za alama za Mola wako mlezi, siku hiyo nafsi imani yake haitoifaa chochote, kuamini hakutokufaa tena, sio tena muda wa imani. Wale wote ambao hawakuamini watakapoona mambo live, wakashuhudia baadhi za ishara za Mola wako mlezi, alama kubwa kubwa za Kiyama, kama vile jua kuchomoza upande wa magharibi. Qur'ani inasema nafsi siku hiyo kuamini hakutoisaidia. Ikiwa nafsi haikuamini siku nyingi, inaanza kuamini sasa, au nafsi haijawahi kufanya kheri yoyote, wataambiwa qul intadhiru inna muntadhirun, ngojeni tu leo, sisi pia tuliwaongoja sana. Kwa hiyo wakati wa pili ambao Allah hufunga milele na milele milango ya tauba ni pindi ambapo jua litakapochomoza kutokea upande wa magharibi. Hapo kuamini mtu hakutomsaidia, isipokuwa wale wale ambao walikwisha amini siku nyingi, wakaishi katika imani siku nyingi, wakaishi katika taa siku nyingi, kwa lugha ya sasa ndio watakaotoboa. Wale wote ambao watasema sasa tunaingia msikitini, tunaanza kurudi kwa Mungu, Qur'an nasema kuamini huko hakutowasaidia chochote, kwa sababu mtu hakuamini kabla. Nakumbuka miaka ya nyuma naishi maeneo ya msikiti wa Tungi, mtaa wa Ndalala pale. Jua lilipatwa mchana siku moja, siku nyingi sana, kupatwa kwake kidogo kumeshtua watu. Tulikuwa wadogo sana tena, tulijazana katika msikiti wa Tungi.
Kuna vijana wenzangu nawakumbuka nikiwaambia tuswali nini nini, hawataki kabisa. Nimeketi nasoma Qur'an, baada ya kumaliza kusoma, baada ya kumaliza kuswali, tumeswali, tumetolewa mawaidha, watu kutoka hawataki, tufe humu. Nikaa nawaangalia, yule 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 yule, nikapata picha sasa. Jamani, ikiwa ni kiyama yenyewe inakuwaje? Sasa Qur'an nasema imani wakati huo haitokubaliwa. Kwa hiyo nyakati mbili ambazo milango ya tauba hufungwa milele na milele. Wakati wa kwanza, pindi mtu umauti utakapomjia, umauti utakapomfikia, roho ikafika katika koromeo, akaanza kukoroma, macho yakaanza kupanda, kinywa kikafunguka, roho ikataka kupitia mdomoni pale, hata asage meno aliye machozi ya damu, mlango wake wa tauba umekwisha fungwa. Na wakati wa pili, jua litakapochomoza kutokea magharibi, hapo ni it's too late, mambo yamekwisha pita. Watakaokuwa wanaishi kwa raha mustarehe ni wale ambao kwa muda mrefu walishikamana na Allah, kitabu cha Allah, sunna za Bwana Mtume Muhammad, walishika ibada wakajitahidi. Hao tena riwaya inakuja, atakapokuja Masihu Dajjal anataka kuwatesa watu, kuwakufurisha. Kuna watu dakika za majeruhi watakufa wakiwa makafiri, watamwamini Masihu Dajjal kwamba ni Mungu. Riwaya inasema waumini wote Allah atawabeba, watahang juu ya anga, Masihu Dajjal hatoweza kuwafikia, na yule bwana wale mabwana Yajuja wa Majuja hawatoweza kuwafikia, kwa sababu ni viumbe ambao mmoja wao akifungua kinywa anameza dunia yote na anahisi amekunywa kikombe cha kahawa tu. Kwa hiyo waumini Allah anawabeba hivi. Insha Allah, ni mada nzito, Allah tuwezeshe, tutakuja kuambia siku moja. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4635 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 157, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la taqumu as-saa hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, haitosimama kiyama mpaka jua lichomoze kutoka upande wa magharibi. Fa idha raaha an-nasu amana, watu sasa watakapoliona jua limechomoza upande wa magharibi, ndipo wote wataamini. Kama hili halitoshi, Bwana Mtume vile vile katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2703 anatuambia, man taba qabla an tatlua ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi, atakayetubia kabla ya jua kuchomoza upande wa magharibi, basi Allah atapokea tauba yake. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kila mmoja wetu arudi kwa Mola wake mlezi na atubie. Na Allah anatutaka siku zote tutubie taubatan nasuh, tauba ya dhati, tauba ya kweli. Katika Suratu Tahrim aya nambari 8 Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah tauba nasuha, taubatan nasuha, tauba ya dhati, tauba ya kweli. Mkifanya hivyo, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, basi Mola wenu mlezi atakufutieni maovu yenu yote. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni katika pepo ambayo Chini yake hupita mito mbalimbali. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah, ile siku ambayo Allah hatomfedhehesha mtume, hatomwangusha mtume na wale walioamini pamoja naye. Tukienda katika Suratu Nur, sura ya 24 aya nambari 31, Allah anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni nyote enyi waumini, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mupate kufaulu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya ajabu sana katika Sahihu Muslim anatuambia, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, lau lam tudhnibu, lau msingelikuwa mnafanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, basi Allah angelikuondoeni wote, wala jaa biqaumin, na angeliwaleta watu wengine, yudhnibuna, watakuwa wanafanya madhambi, fayastaghfiruna Allaha fayaghfiru lahum, kisha wakifanya madhambi haraka wanarudi kwa Allah na kumtaka msamaha na kutubia kwake, na Allah naye ni mwenye kuwasameh na kuwafutia madhambi yao. Nini maana yake? Maana yake tumeumbwa kuwa sisi ni mwingi wa kukosea, na haiwezekani tusikosee, haiwezekani tusifanye madhambi. Lau nyinyi msingelikuwa mnafanya madhambi, basi Allah angelikuondoeni na angeliwaleta wengine ambao watakuwa wanabugi, wanafanya madhambi, wanateleza, lakini wakishateleza wanarudi kwa Allah na kutubia. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Sikiliza statement hii, sikiliza maagizo haya, sikiliza maneno ya Mola Mlezi. Anasema ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa mliokatazwa, basi madogo madogo tutakusameheni. Kubugi kupo, kuteleza kupo. Hata mcha Mungu anaweza kuteleza na akafanya madhambi. Kasome katika sura ya 3 Alu Imran, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni wale ambao pindi watakapofanya machafu au maovu haraka wanamkumbuka Allah. Mosi. Pili, wanamtaka msamaha Allah. Tatu, na hawarudii tena yale walioyafanya. Na huu ndio tofauti baina ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Asiyekuwa mcha Mungu bandika bandua aka, akipiga leo kesho anapiga, haina kupumzika hiyo. Lakini mcha Mungu akiteleza anakaa anajuta, mimi leo nimemaasi Mola wangu na Mola amenistiri, kisha anaomba msamaha kwa Mola, kisha harudii tena. Waislamu, man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Ni nani sasa ambaye hajawahi kukosea kabisa? Ni nani sasa ambaye hajawahi kukosea? Na ni nani ambaye ana mema, ana mazuri matupu? Ni nani ambaye hajawahi kukosea na ni nani mwenye mazuri matupu? Jawabu hakuna. Nataka nihitimishe kama ifuatavyo. Suratul Furqan inatoa bishara njema kwa Waislamu. Suratul Furqan aya nambari 70. Angalieni raha ya Uislamu. Qur'an inasema atakayefanya madhambi makubwa makubwa, akafanya shirki, Au akaua au akazini, kisha akarudi kwa Allah akatubia taubatan nasuha, tauba ya dhati, tauba ya kweli. Angalia Allah alivyokuwa ni mwema, angalia Waislamu tunavyopendwa, angalia Mola wetu alivyokuwa mkarimu mrahimu. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, isipokuwa wale watakaotubia mosi, na wakaamini pili, na wakatenda matendo yaliyo mazuri tatu. Nini zawadi yao? Hao ndio ambao Allah atageuza maovu yao yote kuwa mema matupu. Yani huko wakati unakula bata, akaunti yako inasoma una madhambi milioni 222, kisha ukaamua kurudi kwa Allah, ukatubia tauba ya kweli, ukaamini, ukaanza kutenda mema, madhambi milioni 222 zitageuzwa zitakuwa thawabu milioni 222. Raha, raha tupu dini yetu hii, ndugu zangu Waislamu. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, ewe nafsi tubia, kwani hakika ya umauti umekwisha wadia. Wasil hawa, ewe nafsi pambana na matamanio yako, nenda kinyume na matamanio yako. Falhawa ma zala fattana, kwani matamanio yako hayatokuacha salama, hayatoacha kukuingiza katika majaribu na misukosuko. Pambana na nafsi yako, tubia kwa Mola wako, kwani hujui lini utaondoka duniani, au hujui jua linaweza likachomoka upande wa magharibi ili hali bado haujatubia. Khutba yangu naihitimisha, nasema wanawachuoni wa Kiislamu wanasema katika yale mambo mazuri ambayo tunapaswa kujiandaa kuupokelea mwezi mtukufu wa Ramadhani mengi. Jambo la kwanza ikhlas, jambo la pili tauba, jambo la tatu tujiandae kiimani na kinafsi. Kutubia hivi sasa kutatusaidia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili hali tuna mizigo michache mepesi, na tutapata uwepesi wa kuupiga mwingi na kumcha Mola wetu na kufanya sana ibada. Ukiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mizigo yako ile ile mizito umeyabeba katika mgongo na mgongo unakaribia kupinda na kuvunjika, hao ndio ambao Ramadhani inaingia mpaka inatoka haitowasaidia. Katika majambo mazuri ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuleta taubatan nasuha, tauba ya dhati kabisa na tauba ya kweli. Hotuba yangu naimaliza kwa swali. Swali, very technical question. Waislamu, kwa heshima na taadhima na sauti inaishusha, hivi mbona sisi hatujui kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa tauba, kwa ikhlas, kwa imani, kwa maandalizi ya kinafsi, na badala yake sisi tunajiandaaga kimisosi, mazagazaga kusaza? Kipindi hichi kila Muislamu anatafuta budget, stock itajazwa, store itajazwa. Na kuulizeni, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula kula au ni mwezi wa kufunga?
Jawabu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Kwa nini Waislamu duniani kote kipindi hiki tunafanya sana shopping? Mwenye mchele wake kwa wingi, futari, dagaa, samaki, sijui maharage, tunajaza stock na store kwa ujumla. Nani katuambia huu ni mwezi wa mahanjumati na mahalati? Nani katuambia? Alafu nikuulizeni Waislamu wenzangu kwa heshima na taadhima, nje ya Ramadhan tunakula rakaa tatu, ndani ya Ramadhan tunakula rakaa mbili, futari na daku. Kiakili, kibajeti, wakati gani mtu anapaswa bajeti yake iwe ya kawaida ya chini na matumizi yake yapungue? Pindi anapokula rakaa tatu asubuhi, mchana, jioni, au pindi anapokula rakaa mbili, futari na daku? Tena futari yenyewe si kila mtu anamudu kula sana, mwingine akigusa kidogo kashiba. Na daku ndo usiseme, wengi hawali daku, wazee wa kulala. Swali sasa, si mwezi mtukufu ilipaswa, mwezi mtukufu ulipaswa utuletee nafuu katika maisha? Jawabu ndiyo. Lakini kwa nini bajeti zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zinapanda sana? Jawabu, hatujafahamu falsafa ya funga. Nafsi haikubali kama huu ni mwezi wa funga au mwezi wa ibada. Sisi ni wazee wa drafti, mashallah alaikum. Hongereni Waislamu wenzangu. Na lugha zinabadilika. Futari mmezigawanya maeneo makuu mawili, msumeno, futari mmoja, tap tap moja, huo ndo pangu pakavu, tia mchuzi, maskini mwenzangu, futari moja pap, yani hivi hivi, drafti tap, tambi tap, ndizi mzuzu tap, bagia tap, katlesi tap tap tap. Kweli ni mwezi wa kula kula kweli jamani? Si mwezi wa kufunga. Na ndio maana wafanya biashara wasiokuwa na huruma, wasiokuwa na adabu, mwezi mtukufu Ramadhani wanapandisha bidhaa maradufu na maradufu. Kwa nini? Wao wanaamini huu ni mwezi wa mahanjumati na mahalati, mwezi wa mazagazaga kusaza, kwa sababu wanajua Waislamu ni waroho, hawako tayari kufunga, wanapenda kula kula. Shekhe, ina maana unatukataza sisi kula? Jawabu hapana. Aliyowaruhusu kula na kunywa ni Mola wetu. Lakini namaliza, Mola anakwambieni wakulu washrabu, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni, lakini msifanye israfu. Futari zinatupwa. Kwa nini futari zile zile, drafti za maana zilizobakia msifanye kuwa ndio daku? Na daku, bismillah, mashaallah, watu wa pwani wenzangu, sisi watu wa pwani bwana, wazee wa wali. Tena siku hizi wali mnaita mpunyenye. Sisi ni wazee wa mpunyenye bana, lazima ufinye bana, wa mtume bana. Lini umekaa na mtume ukamkuta anaufinya wali au anakula wali hivi? Lini? Eti cha mtume. Na usiku mnapika wali, mchuzi wa samaki, futari zimejaa zinawekwa. Basi insha Allah kesho yake mzipashe mule zile zile. Mwisho wa siku dada zetu, mama zetu, mabinti zetu, wake zetu wanakosa kheri za Ramadhani, maskini wa Mungu. Kuanzia saa 7 mchana wao na jikoni, jikoni na wao mpaka wanamaliza kupika. Hawana tarawehe, hawana qiyamul laili, hawasomi Qurani. Kwa nini? Wanaume wa Kiislamu ni wazee wa misosi alladhi idha kana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم لا تأخذنا من هذه الدنيا إلا ونحن صائمين أو قائمين أو راكعين أو ساجدين أو قارئين للقرآن الكريم ونحن نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.